So, what's the report on Priscilla?
The first thing I think about when I wake up and the last thing I think about when I go to bed.
Dig deeper.
Sit down when I'm talking to you.
I ended up kissing him.
Haya tena, wale wapenzi wa tamthilia hasa ya Karma, mnaona vitu hivyo yani, hilo bomu ambalo linakuja kulipuka this time ni hatari. Derrick na Wema Sepetu tena katika movie nyingine inayokwenda kwa jina la We Men, sio women ya wanawake, no, We Men, yani sisi ni wanaume. So bana, katika hiyo movie, katika tu trailer ambalo unaweza kuliona katika kurasa za mitandao ya kijamii hasa ya Derrick na wengine ambao wameweza kushiriki hiyo tamthilia. Bana, sitaki kueleza vitu vingi sana, lakini jaribu kupita mwenyewe ukajionee, maana ni kuna matusi yaliyofanyika. Naposema matusi simaanishi kwamba watu wametukana, no, ila kuna vitu fulani amazing sana vimefanyika huko. So kimsingi hii inaonyesha Dr. Desire sasa hivi ameamua kwelikweli kufanya kazi, lakini dhumuni la kukwambia yote haya ni hili hapa. Dr. Desire last period alikuwa na marafiki. As we know ni kwamba alikuwa na rafiki yake Muna Love, akawa rafiki yake Snura, akawa na marafiki wengi wengi tu, lakini at the end of the day Dr. Desire tunaona kama akawa yuko kivyake, mara na urafiki na Diana. Nafikiri mtakuwa mnamfahamu yule Diana aliyeigizaga na Lulu katika ile Foolish Age, yule ndiye akaja kuwa rafiki yake na nini, lakini mwisho siku mama yake akamtimua yule Diana kwa skendo ambazo zilikuwa sio nzuri sana, kwamba watu hao bwana walikuwa wanajihusisha na mahusiano. Hizo zilikuwa yani huyu Diana na Wema walikuwa wanajihusisha na mahusiano, hiyo ilikuwa ni skendo za kipindi hiko, na ilikuwa inasemekana hakuna aliyewahi kuprove. Kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi sana mitandaoni na nini. End of the day Diana amehamia zake Marekani na Wema amebaki hapa nchini Tanzania akiendelea kupiga kazi. Sasa issue inakuja hapa bwana. Nasikia siku ya jana Lulu Diva kwanza ndiye rafiki sasa hivi wa Wema Sepetu. Sasa nasikia huyu Diana alimtusi Lulu Diva kwa sababu ambazo anazijua mwenyewe. Hatujui nini hasa, labda kwa sababu amekuwa na urafiki na Wema ama ni aje, we never know. Lakini pia tukumbuke Wema alikuwa na urafiki na Auntie Ezekiel ambaye sasa hivi urafiki wao umekuwa wa kawaida sana, sio wale wa kugandana kama kupe. Sasa Diana baada ya kuachia mineno ya hovyo mizito juu ya Lulu Diva, at the end of the day amekuja tena kuomba msamaha. Yani inaelekea Lulu ameprove wrong kwamba kila ambacho alikuwa anafikiria sicho. Na hapa sasa watu wanaleta tafsiri kwamba huenda Diana ameona wivu kwamba rafiki yake kipenzi anachukuliwa na kuwa best friend wa mtu mwingine. Unajua actually hii ipo kwa marafiki hata sisi wasichana, unapokuwa na best friend wako alafu at the end of the day ghafla tu unaona eti yuko na rafiki mwingine, lazima inauma, lazima ina pain, kwa sababu we ulimwamini ukaamini yeye ndo wewe ndo yeye. Sasa unapoona tena anakuwa close na mtu mwingine, kuna kawivu fulani hivi kanaingiaga tu automatic. Sasa huenda hii hali imemkuta Diana ama alikuwa na sababu zake nyingine, we never know, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba amegombana na Lulu Diva na Lulu Diva yuko karibu na Wema Sepetu. Kwa nini hakugombana na mtu mwingine katika kipindi hiki hapa? Kwa hiyo watu wametoa tafsiri zao moja kwa moja, wametoa comments zao na kusema kwamba huyu Diana japo yuko mbali lakini bado anamuonea wivu Wema kwa sababu alikuwa ni best friend wake. Hayo mengine sisi hayatuhusu wala hatutaki kuyajua, lakini tunachojua ni kwamba alikuwa best friend wake na pengine amemuonea wivu Lulu Diva na kuamua kudondosha maneno ile. Lakini Lulu hata hivyo amefanyiwa interview na kusema kwamba katika swala zima la maisha ya urafiki Wema na watu wengine yeye hawezi kuingilia, kwa sababu hata yeye pia ana marafiki zake wengine apart from Wema Sepetu, na Wema pia ana marafiki zake wengine apart from yeye. Kwa hiyo ameweka wazi, ameweka clear hiyo kwamba yeye si mtu ambaye anambana Wema kusema eti hawezi kuongea na marafiki zake wengine. Sasa ujumbe wa jana wa Diana Kimari ndio ambao umetushtua kidogo kuona anamuomba msamaha Lulu Diva na nini. Lakini sikubahatika kuona alichokifanya, ila nimesikia kwamba amedondosha maneno mengi sana juu ya Lulu Diva, na wengi wakajaribu kuconnect dot na kusema kwamba kwa sababu huyu Diana Kimari alikuwa na urafiki wa karibu sana na Wema, basi huenda ikawa ndio chanzo. Lakini okay, get back to the point. Kwa nini watu hao wanamng'ang'ania Wema Sepetu? Kwa nini kila mtu anataka awe na urafiki na Wema Sepetu? Hapa sasa tuka connect dot nyingine na kupata jawabu kwamba sasa hivi Wema amekuwa na mafanikio na maendeleo makubwa sana. Kwa hivyo hata kugombaniwa na marafiki ni kitu Cha rahisi kwa sababu ana kitu. Ndio maana unajua mtu kitu bwana eh? Na hata kipindi ambacho watu wanakuwa karibu na Wema ni kwa sababu ana jina. Imagine Wema asingekuwa na jina, unafikiri wakina Diana Kimari, wakina Lulu Diva, wakina Muna Love wangeng'ang'ania ama wangehangaika kuwa karibu na Wema? As we know ni kwamba urafiki wa Wema Sepetu na Muna Love uliisha kutokana na skendo za ushirikina na uchawi, kwamba Muna aliiba sijui nguo ya ndani ya Wema na nini, au ni maneno ambayo anaendelea kutrend mitandaoni, lakini Muna mwenyewe pia alilitolea ufafanuzi, lakini yeye akaamua kujikalia zake kando na kuachia ligi akina Lulu Diva, akina Aunty Ezekiel pamoja na mwanadada Diana Kimari. Kama umjui Diana Kimari, ni msichana ambaye amecheza movie ya Lulu ni inaitwa Foolish Age, na ameitendea haki kwa sababu amecheza kama msichana mcharuko, and of course ameweza, ni amekaa kwa sababu alicheza kama mwanafunzi mdangaji na nini, amekaa. Kwa hiyo hapa tunaona kitu ambacho kinafanya watu watamani kuwa karibu zaidi na Wema ni kutokana na hizi kazi zake ambazo zimekuwa moto kweli kweli. Ukiangalia Karma, ukiangalia hilo trailer ambalo nimekuwekea hapo, unaweza ukaelewa nini nazungumzia hapa. Kila mmoja anamuona Wema dhahabu, anamuona Wema ndiye mtu ambaye anastahili kuwa naye karibu, pengine huenda akapata kitu chochote kutoka kwa Wema. As you see, Snura amepata nafasi ya kuweza kucheza sini chache kwenye Karma na Snura ni rafiki yake. Hatujui kwa nini Lulu Diva hayumo. Labda ni kwa sababu yuko katika tamthilia ya Jua Kali ndio maana hayumo, lakini best friend wa Wema pengine angeweza kumchukua, lakini pia Derrick na Wema wameshirikiana sasa, pengine casting manager wanaangalia watu wazuri wa kuweza kuplay party vizuri na nini. At the end of the day lazima kazi iwe nzuri bana, huwezi tu kumchukua mtu eti kwa sababu ni mtu ukamweka hapo. Na kitu ambacho uko juu ni kwamba Lulu Diva alianza kuwa mwigizaji na baadaye kuwa mwimbaji, japo watu wengi wanasema Lulu ana force kuimba, Lulu sio mwimbaji mzuri, lakini kwa muziki wa sasa hivi Lulu tayari ameshakuwa mwanamuziki mzuri. Kama ulikuwa humkubali, basi fanya ujaribu kutafuta latest songs zake uweze ukaprove hiyo kitu. Tayari sasa hivi amekuwa akiimba vizuri, unajua na production pia inachangia mtu kufanya muziki mzuri. So Lulu Diva sasa hivi naye yuko vizuri tu, anakuja vizuri katika game ya music, na mwanadada Wema ameacha masihara kabisa na ustana, ameamua kuwa msanii, ameamua kuwa pure artist kama ambavyo unaweza kuona katika Karma. Nafikiri wewe utakuwa shahidi mzuri sana. Wema ameperform vizuri, Derrick ndio hatari kabisa na ni moto kabisa. So ngoja tusubiri hiyo Women ili tuweze kuona wamefanya kitu gani hawa watu, nini hasa ambacho kime happen katika Women, kwa sababu imekuwa ikipigwa promo na Derrick, ikipigiwa promo na Wema na vitu vingine kama hivyo. Mpaka hapo mi nafikiri utakuwa umenipata, umenisoma kwa namna moja ama nyingine, na kikubwa ambacho nakuomba mtazamaji wangu ni kusubscribe channel yetu hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele hapo, utakuwa wewe ndio wa kwanza kupatiwa notification kila wakati ambao tutakuwa tukikuwekea update zetu zote, na very soon tutaanza kuachia short film ambazo zimefanywa na sisi, na kama wewe pia unapenda kuigiza basi dondosha comment yako hapo, twende.